Kwa majina naitwa Pasco Anton, ni mwalimu wa kompyuta pa VETA Tanga, na mbele yenu ni wanafunzi wa computer short course. Ni wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha nne, wengine kidato cha sita, na kwa muda ambao wamekuwa wakisubiri kuendelea na elimu nyingine, wametoa muda wao huo kwa ajili ya kuja kujifunza mafunzo ya TEHAMA au mafunzo ya kompyuta. Wameona wasikae mtaani kujiunga na makundi ambayo yasiyofaa, wameamua kuja kujiongezea ujuzi na elimu wanayoipata hapa especially ya kompyuta inaenda kuwasaidia kufanya vitu vingi kule mtaani. Ujuzi wanaopata hapa ni elimu kubwa inayoweza kumsaidia mtu kufanya jambo lolote duniani, badala ya kupoteza muda kukaa mtaani, lakini anaweza akapata elimu kubwa ya kuweza kumsaidia kumudu changamoto mbalimbali wanapoenda mtaani. Kuna vitu vingi wanajifunza, jinsi ya kutumia matumizi ya kawaida ya kompyuta, lakini jinsi ya kutafuta resources au elimu ya kufanya vitu mbalimbali, kugundua vitu mbalimbali au kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunawashauri na tunawakaribisha wanafunzi mbalimbali au watu mbalimbali ambao wako nje na eneo hili wakaribie VETA Tanga waweze kujipatia mafunzo mbalimbali. Sio lazima tu awe mwanafunzi, hata akiwa mfanyakazi tuna nafasi hiyo ya kuweza kumhudumia. Ni mfanyakazi uko ofisini, huna ujuzi wa kompyuta vizuri au unao lakini unahitaji kujiongezea ujuzi zaidi, tunawakaribisha wote pia tuweze kupata ujuzi VETA Tanga. Karibuni sana VETA Tanga, tuweze kujifunza pamoja.
Majina naitwa Rajabu Akida Rajabu, ni mkazi wa Tanga mjini. Nimekuja hapa VETA kusomea kozi ya kompyuta kwa sababu ya kupata elimu juu ya kutumia kompyuta ili iweze kunisaidia huko mbeleni ninapoelekea katika masomo yangu. Nimekuja kuamua kusoma kompyuta ni kwa sababu hii dunia inapoelekea huko mbele ni kuendelea kwa teknolojia, na huko kuendelea kwa teknolojia kunatokana na utumiaji mkubwa wa kompyuta. Kwa hiyo hiyo ndio sababu leo nipelekea kuja kusomea kompyuta. Sasa hivi nimeona huko nilipofikia ni pakubwa kuliko mwanzo. Mwanzo nilikuwa siwezi kuandika hata barua, kuposti, kumeji barua moja moja kwa kuwatumia watu watano kwa wakati mmoja. Sasa hivi naweza na ninaona ni rahisi. Huku nimejifunza kutumia mahesabu kwenye Microsoft Excel, nimejifunza kuandika barua kwenye Microsoft Word na kudesign vitu mbalimbali. Vijana wenzangu walioko kwa mtaani wasikae tu kwa mtaani, waje VETA ili wapate ujuzi mbalimbali. Sio lazima kusomea kompyuta, ila kuna vitu vingi vya kusomea ukiachana mbali na kompyuta, ambapo unaweza ukapata ujuzi uje kusaidia huko mtaani baadaye.
Selemani, ni mwanafunzi wa chuo hapa VETA, nasomea short course ya kompyuta na nimekuja kusomea, nimemaliza kidato cha 4 mwaka 2023. Nimekuja kusomea kozi hii kwa sababu ya kuweza kuniwezesha kuna baadhi ya mambo mbeleni niweze kuyajua, nisiwe nyuma kuhusu mambo, kwa sababu kwa elimu ya sasa na kozi zetu za sasa za hapa nchini kwetu zinahitaji uwe na ujuzi angalau wa kompyuta ili uweze kuperform kazi yako vizuri. Na pia nimekuja kusomea kompyuta ili kama kutakuwa na kitu chochote mtaani au itakuwa na ajira yoyote kuhusu stationery, niweze kuperform vizuri, niweze kuingiza kipato katika kazi zangu. Hapa nimesoma introduction to computer na nimesoma program ya Microsoft Word, nimesoma program ya Microsoft Excel na kwa sasa nipo katika Access. Lakini katika Microsoft Word nimejifunza jinsi ya kutype document mbalimbali, jinsi ya kudesign madocument mengi. Na kwenye Microsoft Excel nimejifunza jinsi ya kufanya calculation na kuandaa calculation mbalimbali tu. Ndio. Na katika Access ndo tupo katika mchakato ambao ndo tumeanzia juzi. Katika mimi kozi yangu kutokana na selection yangu nasomea ndani ya miezi 3. Ndio. Kwa stage mpaka sasa hivi ya muda huu niliofikia, kuna baadhi ya vitu naweza nikaviperform, ila nikamilisha miezi 3 nakuwa ni complete, lakini sio complete sana kumzidi aliyosoma long course. Kwa mimi na vijana ambao wako mtaani na washauri kwamba watafute Katika kozi mbalimbali ambazo wanaweza wakaona wakasomea, sio kompyuta tu. Hapa VETA kuna kozi nyingi ambazo wanaweza wakazisomea na kama wataziona kozi sahihi, na wasiwe na machaguo mengi, wasomee kozi ambao wanajua hii kabisa nikisoma naweza nikaenda sehemu fulani na nika-apply kitu fulani, kwa sababu unaweza ukasomea kozi na ukakosa sehemu ya kuiapply.
Kwa majina naitwa Ida Salim, ni mkazi wa Korogwe. Nimekuja hapa VETA kusoma kozi ya kompyuta ambapo nimejifunza hadi sasa topiki tatu. Ya kwanza ni Introduction of Computer, ya pili ni Microsoft Word na ya tatu ambayo ndo mpaka sasa najifunza ni database. Nilipomaliza form 4 nimekuja kusoma hii kozi ya kompyuta ili baadaye niweze kutunza data zangu vizuri katika kompyuta. Mi naambia vijana wenzangu ambao wamemaliza form 4 au watakaomaliza kidato cha sita waje hapa VETA wajifunze kozi mbalimbali, wasikae majumbani na mitaani wakajiingiza kwenye makundi ya sofa.